Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili inaanza sehemu mpya ya waraka. Sura ya kwanza hadi 11 inaeleza Injili ya kwamba tunaokolewa kwa neema, tunapata haki kwa imani. Lakini pia sura ya 9 hadi 11 ilihusu jinsi ambavyo katika haki yake Mungu alifanya ili kuwarehemu watu wote. Na sasa sura ya 12 inaanza sehemu inayobaki ambayo ni maana yake kwa watu ambayo wanaamini. Na anaanza hapa kwa kusema, ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, yani ile ambayo tunaona katika Injili ya kuhesabiwa haki kwa neema, ile haki ya Mungu kuleta rehema kwa watu. Kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Jitoa nafsi au toa mwili wako dhabihu iliyo hai. Ni hai kwa sababu tunaendelea kuishi na tutafanya mambo yote kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Halafu ni takatifu kwa sababu ya kazi yake ndani yetu, na hiyo ya kutoa nafsi au kutoa miili kwa dhabihu iliyo hai na takatifu ya kumpendeza Mungu ndiyo ibada yenye maana. Sura ya kwanza tuliona ya kwamba dhambi ilifanya watu kuabudu sanamu kwa sababu ya kukataa ufahamu wa Mungu na kubadili kweli ya Mungu kwa uongo. Hiyo ndio ni matokeo ya dhambi tuliona sura ya kwanza. Lakini sasa hivi kwa sababu ya kazi ya Mungu na rehema zake, huruma zake, sasa watu wanaweza kutoa miili yao kwa dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu takatifu, ibada yenye maana tofauti sana na ile ibada ya kuabudu sanamu kwa sababu ya kubadili kweli kwa uongo. Na jambo la kwanza ambalo linatuwezesha kufanya hivyo ni kwamba ni hiyo mstari wa pili, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, pate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ili tupate kumwabudu Mungu vizuri, lazima kujua mapenzi yake, yale ambayo ni mema na kumpendeza na ukamilifu. Lazima kupata kujua, na tutajua kwa kufanya nini? Kwa kuacha mambo ya ulimwengu na kawaida za ulimwengu, desturi na mila na mambo kama ile, na kugeuzwa kufanya upya nia zetu, nia au akili kufanywa upya. Tena katika sura ya kwanza tuliona kwa sababu ya hii kubadili kweli kwa uongo na kuabudu sanamu, sehemu ya hukumu ya Mungu ni kuwapa watu akili zisizofaa au nia ambayo hazifai, na hii ikasababisha matendo yasiyofaa. Kwa hiyo ili sasa katika ukombozi wetu na wokovu wetu tuweze kuleta ibada yenye maana, yani kutoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, lazima tujue mapenzi ya Mungu, lazima kufanya upya kwa nia zetu, na hivyo ndivyo tunaweza kufanya kwa Injili. Lakini pia kuanzia mstari wa 3 ataeleza mambo mengi katika jinsi ya kumpendeza Mungu kwa maisha yetu yote, kwa sababu kimsingi ikiwa tunajitoa nafsi kwa dhabihu iliyo hai, maana yake ni kwamba tutamwabudu Mungu kwa maisha yote, si Jumapili, si kanisani, lakini maisha yote.